Hi guys, yeah, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu cha kwanza mimi husema like, comment, share na usahau kusubscribe. Sasa leo ni usiku manze. Samonje.
Yes sir.
Umenitembeza bro.
Bana, shughuli shughuli sasa tunajua mikakati.
Uko aje? Umeona umejaribu. Hata baadaye nimepata Samonje kwa kazi yake. Nikasema nimfuate tupige story kidogo kwa wale wenye wanajua Samonje anajiita. Sasa baadaye unajiita, mimi sitaki kusema jina lako.
Kwa majina naitwa Samonje Mugoya, ama fashion designer.
Fashion designer, kuna jina ingine.
Jina gani tena hii?
Kuna jina ingine.
Jina gani hiyo?
Kuna jina iko.
Najua hiyo jina ni gani unasema. Ile
Samonje iko huku.
Samonje Vazi ama mtu wangu.
Ama mtu wangu. By the Samonje, kuna watu wengi wanakujua in different platforms.
Aha.
Kuna kule kwingine watu walikujua.
Aha.
Na mi kitu imenileta hapa hata si kule kwingine, najua watu wataanza kuniuliza hivi yako wapi, mara Beatrice yako wapi.
Beatrice ako wapi?
Wewe mwenyewe unaweza wajibu aje? Juu mi lazima nikuulize kama are you in a relationship?
I say niko na relationship. See already niko na baby mama na tuko na
Sasa watu wajue ni nani.
Beatrice si kawaida tu all the way.
Oh, ni Beatrice.
Beatrice all the way.
Okay, Samonje, nimetafuta Samonje hapa kwa sababu Samonje nimeona ametrend mahali ama kuna channel amefungua inajiita Mtu Wangu.
Haina.
Cameraman, unaweza tuonyesha?
Oh, inaitwa Mtu Wangu Updates. Mnaweza enda muangalie YouTube. Mweze kusubscribe.
Ya Mtu Wangu Updates. Samonje amefungua channel inajiita Mtu Wangu Updates.
So,
So tunataka kujua leo nimetembelea Samonje juu mimi hutembelea wale watu wote wanafanya wamefungua channel na zina kama kugrow. Nimekuja kutembelea Samonje atuambie, tumuulize atuambie channel ni ya nini, alifungua lini, anataka ifanye nini, isaidie akina nani. Samonje, tuambie channel uliifungua lini?
yes. Channel nilifungua early January. Ndio nilifungua nikasema Mtu Wangu Updates. Mtu wangu ni kila mtu ni mtu wangu. Lakini mostly ni about mimi, ni about lifestyle, fashion. Sana sana ina revolve hapo. Lifestyle na fashion. Lakini mostly sisi Beatrice tukihave our good times, mimi pamoja na madoido zangu za fashion kidogo, lifestyle. Lifestyle unajua ni kubwa sana.
Ni kubwa.
Kuna upishi ndani, kuna traveling, kuna nini. So tutaweka hizo vitu zote hapo ndani. So itakuwa all about lifestyle tu and fashion.
Na mbona mlikaa chini mkaamua kujiita Mtu Wangu?
Mi ukweli Beatrice anakuwaga mtu wangu mbaya.
So uliita through Beatrice, kumaanisha channel ni yako na Beatrice.
Mtu wangu mbaya. Ni yangu na Beatrice full time. At times
So pia nikitafuta Beatrice tupige naye story atasema channel ni yako na yeye, yako na yeye.
same way. Full time ni yangu na Beatrice, si yangu peke yangu.
Juu by the way nimejaribu kutafuta Beatrice, Beatrice hapatikani wakati Samonje ako Mombasa, Beatrice anasema kazi yako shift, anafanya kazi ya hospitality ama hospitali.
Juu ni shift.
Sa hawapatikani hadi Samonje tumekutana na yeye hapa saa hii hapa hivi, mara ako kule bro, ngoja kidogo. Nikamwambia mimi nitangoja juu mimi nataka ujibu watu maswali. So channel umesema itakuwa inafanya lifestyle na vitu zingine. Kuna kitu kingine ama ni lifestyle peke yake?
Itakuwa lifestyle, lakini si unajua nikisema lifestyle ni wide. Lifestyle ni wide. Kuna vitu mingi hapo ndani.
Ni zenu personal ama zitakuwa zinakuzia na watu wa nje? Kuna inaweza kuwa lifestyle maybe ni yako na Beatrice peke yako ama kuna watu mtaingiza kwa hiyo channel?
Sana sana, sana sana mostly itakuwa sana sana mostly itakuwa ni yetu na Beatrice. Then kaa kuna rafiki ndani hapo tunaweza rusha wawili watatu, lakini main purpose ni mimi na Beatrice.
Hiyo ndio main purpose ya kufungua ile channel.
Kwa hiyo channel ni ya mtu wangu manze.
Sasa
Na hata yeye najua hata atasema tu mtu wangu pia.
okay, hii channel yako bro itasaidia jamii kiaje?
Oh, jamii itaweza kuwasaidia na inaitwaje? Kwa nataka kukua ni story na sasa nitasemaje? It's all about tunatry kuinspire na kumotivate wasee about relationships kidogo na about daily lives. Unaona daily life tu about relations na zina work pia na family kidogo hapo ndani, lakini sitataka sana kuexpose my kids and everything, lakini Beatrice akitaka kufanya kakitu anarusha hapo ndani pia, mimi narusha kakitu hapo pia, tunafanya sote pamoja challenges kidogo, naita rafiki, tunaalika guest, vitu kama hizo mostly.
Basi munialike siku moja.
Takualika. So acha tu shoot video introduction. Tusha post, tushafungua channel by the way guys. Endeni muangalie Mtu Wangu Updates, lakini tujafanya introduction video. Kuna tu reels kidogo kidogo mtazichungulia hapo kwa mitandao, lakini tutafanya introduction video na Beatrice aweze kuongelelea zaidi pia kuhusu the channel. Tunapanga panga tu mikakati Unajua tutaki tu kudump some videos tu zenye maybe content maybe itakuwa off ama maybe itakuwa friendly to the societies.
Okay, Samonje anasema mfike pale msubscribe, muwatch. Jo anasema channel by the haijamove sana, but mtafika tu msubscribe, muwatch, mcomment na muendelee kusupport the mtu wangu updates. So sasa hivi venye naongea hivi, okay, hii channel kama mtafanya still bado mko pamoja na Beatrice saizi ama mja?
Tulisha move in kitambo, tuko pamoja sahii, tunaishi under one roof. So tuko pamoja, tunaweza sema hivyo. Ya kweli, tuko pamoja. So kupanga tu sana ni kufocus tu na family kidogo.
Sasa hizi video mnaanza kushoot na Beatrice ni zile za life yenu kivyenu.
Our personal life, mambo yetu tu, mimi na mtu wangu, yeye na mambo yake pia. Kama na Beatrice pia bado ni anakuwaga ni kama makeup artist hivi, ama anapenda stories za beauty and everything. So maybe at times atakuwa anafanya clips zake kidogo, anachanua wase kuhusu makeups kidogo, beauty, na mimi kidogo wenye wanapenda fashion naweza wafundisha kukata kidogo ama kuvaa kidogo. So tutaweka hizo vitu ndani, beauty, fashion. Kaa tuko na recipe mpya tutawaletea pia, tunachungulia hapo kidogo. Kaa tuko na motivation kidogo, tunaweza encourage new relationship, tunaweza waambia pia. Na bado hizi merchandise ziko, tunauza hizi merchandise zimeenda sana.
Mnauza moja pesa ngapi?
Tunauza 1000 bob. Kuna all colors, kuna mob sana, mwezi maliza.
Okay, manze Samonje anauza t-shirt zinachita mtu wangu. Ukitaka kupata hii t-shirt you can just call the number on the screen hapa chini kuna namba inapita hapa.
Make order.
Sijui ni ya Samonje ama ni yangu, lakini to make the order. Tutaweka yako kama yangu Samonje.
Yangu na yako sawa, weka zote.
Tutaweka namba hapo ukitaka t-shirt ya mtu wangu, by the way utapata hapo namba.
Ziko.
Na mimi pia ukitaka interview ama uko na story ya kushare bado tutaweka tu namba hapa chini. Tukiendelea kupiga story na Samonje. Juu Samonje kuna kitu nataka kujua zaidi.
Niambie bro.
Samonje, kumaanisha hii channel ya mtu wangu mnataka kufanya kitu kama couple goals.
Couple goals. Kitu kama couple goals mostly, na couple goals watu translate couple goals vitofauti kwa sababu kuna wengine wana translate ati couple goals ni kumatch to t-shirts. So unajua kuvaa nguo tu red na yellow, sijui nini nini.
Ati kuvaa tu nguo tunafanana.
Lakini yangu maybe ni couple goals on a wider way. Ile ya maisha yetu tu ya kawaida na vitu watu wasemagi kuhusu relationships. Juu Beatrice ni kweli ni mtu wangu huku ila.
Ndio kweli.
Huku ule ni true. Na hata nataka history ya brand ya mtu wangu isikuwe tu ya wapenzi. Unaweza baia beshte yako. Na wao wanaitaga ni aje mtu wangu?
T-shirt, eh?
Ikuwe tu hivyo, unaweza pe beshte.
Mtu wangu penye huko ndakubaia mtu wangu. Hivyo you are ndakubaia t-shirt ya mtu wangu. Sijui kama ni mtu wangu ako wapi, kama mwenye anarekodi kama ni mtu wangu, ni mtu wangu.
Kala zote ziko, sizes ziko, hoodies.
Kama sasa mtu wangu ndakubaia t-shirt ya mtu wangu.
Hapo sawa.
Watu wanasema ati oh.
Mimi niko nasema still bado kuna all varieties of colors. Kofia ziko, kuna ma t-shirts, kuna hoodies, kuna sweatshirts, kuna traki. Ni vile tunataka kuzifanya tu officially, ndio maana tunapanga vitu tu vizuri vizuri. Nataka kufanya production ya vitu kwanza ya merchandise, tufanye branding and then sasa tunaweza release to the people. Lakini kadhaa kadhaa zimeenda, wase wa US wamebuy, kuna wase wa Dubai kidogo zimeenda, wamepata kadhaa.
Bye bye.
Tutaweka tu hizo, tutawapostia wacheki, kuna vile wanaweza zi access.
Sasa watu wanazipata aje? Uko mitaa gani? Watu juu namba ndio tutaweka kwa screen, lakini mostly maybe mtu anataka kukuja hadi penye huko, anaweza kupata wapi?
Niko na shop, main shop iko Kahawa West, huko Kahawa West area, na kuna ingine iko Nairobi, iko Tao hapo karibu na Imenti House. So ukichukua namba tunaweza pangana tujue where to meet, pali convenient na client. Kama ako around mbali kidogo hawezi shuka hivi Kahawa West, tunaweza patana Nairobi kwa mkono Tao.
Chukueni ma t-shirt za mtu wangu pale, na mimi kitu naweza sema subscribe, comment and like. Thanks for your support. By the way, mlifikisha monetization. So tunaangalia venye channel inaendelea kumove, banzeni pay subscribers. Sasa nifikishe ka 5, mkinifikisha ka 5K mimi nitashukuru juu pia lazima tena tuende tusupport mtu wangu channel.
Kabisa.
Subscribe tu pale, nitaweka by the way, nitaweka link yako kwa community.
Hapo sawa.
Ndio niambie watu wa kufollow na wa kufollow. Video ya kwanza mna post lini?
Tunataka kuifanya soon, ifai kupita next week. Ifai kupita next week, tunafaa kuipost hiyo introduction video about the channel na about nini tutakuwa tunafanya hapo ndani. Tukiwa na Beatrice tutakuja tu pamoja, Alafu to create some time to shoot the introduction video. Ndakualika tu, utakuwa around, utaona vile tukifanya production na nini na nini. Karibu sana.
Nimealikwa, nitakuwa pale naona video ikishutiwa ya Beatrice na Samonje. Chakula itakuwa
Si harusi wasee. Kwani mnakosea? Hii si harusi.
ni kushuti tu video. Eh?
Hii si harusi, lakini utakosa tu maji.
Na maji itakuwa ni sawa.
Utakosa maji bro. Utakosa tu maji nini nini, utakosa.
So kwa wale hawamnijui, mimi naitwa Kito aka mimi hujiita The Luhya Boyfriend. So uko na kitu ya kuambia watu before tumalizie interview?
Ah, sasa ndaambia nini yake? Wasee manze, thank you for so much love. Tunawapenda mi na mtu wangu. Na continue supporting. Mnaendelea tu hivyo, tumepata much love sana kwa wasee wa YouTube. Tumepata ma new clients, tumepata ma new fans na tumepata new family pia. Nashukuru kwa love and continue loving and supporting.
In case kama uko na swali ya kuuliza, tuma tu comment pale chini. Mi nikipatana na Samonje next time naweza muuliza hiyo maswali mnatuma kwa comments, lakini najua watu wengi mtauliza juu mi upload video najipata watu wameuliza maswali different. There's a time nimefanya interview na Ivy.
Ivy moja? Ivy Wamboi.
Ivy Wamboi.
Okay.
Comments zilikuja different comments. Oh, ako na ball miezi ngapi, hiyo ni ya Samonje. Stories zilikuwa mob manze. So tuma comment kulingana na topic tumeongea hapa saa hii.
Na topic tumeongelea, wachana vitu zingine.
Juu hizo vitu zingine mimi sijui. Sasa kama unatuma comment kuna swali ya kuuliza Samonje, tuma tu comment hapa hivi, tutauliza Samonje atatujibu. Samonje si mtu mbaya, lakini nasikianga Kiswahili anakimanya. Kiswahili sijasikia ukiongea Kiswahili leo.
Ah, taratibu taratibu tu.
Ni umekuwa Mombasa juzi nikakwambia tufanye ndio, ukaniambia uko Mombasa hauko, karibu niseme hauko Kenya.
Oh. Yo, Mombasa tulikuwa tumeenda ni story ya bado mimi ni brand promoter wa Mzuri Sweets. Mzuri Sweets ndio mnawajua kama Mr. Berry.
Mr. Berry.
Kuna tumetoa product fulani inaitwa Inspector Bombo, ni kilolipop. So mimi ndio na represent hiyo Inspector Bombo. Ndio tumeenda coast kidogo kusumbua sumbua mikakati.
So Samonje ako na kazi mzuri manze. Samonje, mimi nimeshukuru kwa kupata leo hata kama tumefanya interview usiku. Najua ni usiku. Imagine saa hii ni saa 4 ya usiku ndio tunafanya interview ya hii story ya mimi na Samonje.
Sana.
Samonje amejibu maswali yake vizuri, amesema channel itakuwa yao kivyao na itakuwa na lifestyle na vitu zingine, but atakuwa na invite watu kidogo kidogo, wanaingia pale wana jaribu kuchangia changia. Mi sina budi nawaambia tukutane next time. Mimi nimesema asanteni sana, keep on watching, comment, sahau kusubscribe manze na.